Yaani haya mauaji sijui yataisha lini katika kijiji chetu.
Si mauaji tu, bali hata mauzoza katika kijiji chetu.
Yaani hata mimi nashangaa mpaka kichwa kinaniuma. Hata huyu mganga amekufa.
Kwa hali ya maiti ilivyoharibika, haipasi kwenda kubebwa na kuzikiwa mbali, bora hata zikiwe hapa hapa.
Wewe Juma, hebu leta jembe na pleki mara moja. Usiondoke, subiri tushirikiane hapa.
Huwezi amini Maia rafiki yangu, nina jambo ambalo linanikosesha raha sana.
Jambo gani linalokukosesha raha rafiki yangu?
Unajua nyumba yetu na akina Salama ziko karibu karibu sana. Siku moja wakati natoka nje majira ya usiku nikielekea chooni, nikabahatika kupiga jicho pembeni, yani nyumbani kwa kina Salama, nikabahatika kuona kundi la wachawi wengi.
Kundi la wachawi? Hebu kaa subiri kwanza. Je, ubata kwa nyuso zao?
Kiukweli sikuweza kuona nyuso zao kwa sababu kuna vitu hapa usoni, ndio maana nilishindwa kuziona nyuso zao, ila nimemjua mtu huyo mmoja tu ambaye ni Salama.
Ah, ina maana ulimtambua mmoja tu katika wote hao?
Ndio, natoka hapo nikaja kujua kwamba Salama ni mchawi. Nilijaribu sana kuficha hizi habari, maana hata mama alikuwa ananishangaga sana, lakini hakuna nilichomwambia. Lakini naona leo muda mwafaka umefika,
Yaani kama nilivyokuambia, siku ya mganga safisha safisha ilileta historia kubwa katika kijiji chetu, haswa kwa ndugu yako Jamadi. Maana watu wanachojiuliza kwa nini mganga alikwenda kumtoa ndani Jamadi na kumvisha ngao ya uropokaji. Kwa kitendo kile kinasababisha watu kuhisi haswa kwamba ndugu yako Jamadi ni mchawi.
inabidi niende kwa babake Salama elezee kila kitu kuhusu mwanawe.
kuelewa, maana nilipomuuliza kuhusu hilo hakunijibu chochote, alikaa tu kimya na akaja kuniambia ilikuwa shindikizo la mganga na wachawi waweze kumtia tu ubaya hapa kijijini.
Sijui, ila huenda ni kweli hilo unalolizungumza, maana hata kifo cha mganga na wabubu wa Mama Anita, kwa kweli ni vitu vinavyostaajabisha sana.
Lakini kwa ajili ya mdogo wangu nitafanya kila kitu kujua nini hatima yake. Sawa, mimi nachokuomba tunza siri hiyo.
Domo langu lenyewe nalijua, alikaagi na siri. Ya, twende.
Baba Salama. Baba Salama. Baba Salama. Baba Salama. Baba Salama. Baba Salama.
Na niko chooni hapo, nakuja, nisubiri.
He?
Twende.
Eh?
Anita, mako kangu kisimani kule.
Mamangu. He?
Twende.
Eh?
Kisimani kule.
Mamangu.
Ndio, twende. Twende. We twende.
Wapi?
Mama yako kangu kisimani kule, nakuita tuondoke.
We Anita, we Anita! Ebo, yaani mnakuja halafu tena wakoje hawa watoto hawa?
We vipi? Mbona umesimama? Maia rafiki yangu. Kumbe naye ni mchawi.
Sio mimi tu, bali tupo wengi.
Rafiki yangu Anita, acha kufanya shobo za kutaka kumwambia baba yangu. Kwa hili lazima utumikie adhabu hii. Utakaa katika huu mti mpaka pale mioyo yetu itakaporidhika kuja kutoa.